Hey guys, information reaching me is that kesho Watanzania wanaenda kuwa na maandamano.
Ma Gen Z wa Tanzania, kwani mnaanza maandamano saa ngapi? Si kama Wakenya sasa hivi tungekuwa tumeanza maandamano kitambo. Nyie bado mko pale mme relax.
Tanzania, wajua internet haisahauingi.
Gen Z ni Gen Z. Gen Z. Gen Z wa Tanzania, they are planning on who are going to protest in the morning during the day.
Yaani huyu malaya huyu anang'ang'ania kiti akiwa peke yake na matamatama. Kwanza huyu malaya hakuna kitu anajua, kuongea yenyewe hajui.
No elections are happening in Tanzania tomorrow.
Wewe nani kakwambia sisi tulikuwa nataka kuandamana? Oh, maana nimepokea simu yao kijana, leo amka mapema, tukaandamane, na nikakwambia.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi.
Watanzania, kama mtatoboa, mtuache sisi wa Kenya tuandamane kwa niaba yenu.
Hey guys, information reaching me is that kesho Watanzania wanaenda kuwa na maandamano. Hii ni breaking news yenye inafaa ikuwe imegonga vichwa za habari. Ushaisikia wapi Watanzania wanaandamana?
I wonder.
Hey! Kwanza sijui waliattend wapi classes za beginners. Wajai kuwa na maandamano ama wametoa notes kwa Kenyan maandamano?
Kasongo.
Hey, hey. Haya ni maajabu. Sawa, mimi najaribu tu kuimagine maandamano ya Tanzania venye atakuwa. Sasa na venye wanakuanga polite. Ati tunaomba no reforms no election.
Game over.
Tunaomba tafadhali Mama Samia no reform. Tunaomba mpaka saa ngapi? Unajua Kenya is the only country that is allowed kuandamana. Unajua Tanzania kuanza tu kutoa sauti ati tunaandamana, hiyo ni evidence ya kuwekwa ndani. Tanzania, hiyo ni evidence ya kuwekwa ndani. Kenya tunarushia mawe polisi na tunakimbizana na wao hide and seek hapa na pale. Tanzania ukifikiria tu kuokota mawe, simu inaanza kucall na ni private number inapiga. Hey! Tanzania, hiyo maandamano yenu sitakuwa canceling kwa government.
Hiyo ni ukweli.
Mnawaomba, mnawaongelesha government kama motivational speaker. Hey, Tanzania. Hapana. Alafu sasa mnasema ati maandamano ya amani, na amani kesho itajifungia ndani iogope kukuja nje. Nyinyi mko na maajabu Tanzania. Kenya hapa tunaendanga maandamano tukiwa live on TikTok. Tanzania jaribu, internet yote watakuwa offline, hata hatutajua nini kitaendelea, hatutakuwa tunaona hizo footages. Yaani Kenya tuko na maandamano iko organized mpaka tunakuwa na time ya lunch, wengine wanabaki, wengine wanaenda lunch alafu wanarudi. Tanzania like venye inaanza na inaisha.
Goodbye.
And I'm just trying to compare Kenyan maandamano versus Tanzania. You know, sijui to buy popcorns tukae chini to watch. Hey! I've never seen this. I'm just expecting to see wonders. Tunaomba, naomba, unaomba mpaka saa ngapi? Ati dear rais, dear. Na unaandamania haki zako. Hey, kwanza Watanzania mnafaa muandamane kwanza mpate haki ya kuandamana. Alafu mkishapewa hiyo haki ndio mwanze kuandamania haki zenyu sasa.
This world is not my home.
Mimi niko hapa nitakuwa na watch maandamano, but tuko nyuma yenu.
I'm just passing Love you
Someni kutoka kwa mabrother zenu bana. Mungekuja classes ya beginners, but hamkuongea, mnaongea too late. No reforms, no elections. Nakwambia ndio Tanzania nashuku tu ndio umalize hiyo sentence, no reforms no elections. Tear gas itakuwa isha reform macho yako.
Tanzania, wajua internet haisahauingi. Internet will never forget kwa Kiswahili. Internet haita sahau yale mlioyasema ya kwamba tarehe 29, which is tomorrow, mtatenda miujiza.
So tunaongojea miujiza yatende sasa. Sasa Tanzania sisi tuko hapa kuongojea muujiza yatendwe.
Yaani huyu malaya huyu anang'ang'ania hii kiti akiwa peke yake na matamatama. Kwanza huyu malaya hakuna kitu anajua, kuongea yenyewe ajui. Ndio hii watu wamesema hakuna kura inafanyika. Martha Karua amesema huyu adui wake mwenye alifanya akamtoa kwa kafira. Martha Karua amesema jana hakuna uchaguzi inafanyika Tanzania. Hebu msikize hapa.
No elections are happening in Tanzania tomorrow, as all international media companies have been barred from entering Tanzania.
No credible observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections.
Martha Karua amesema hakuna uchaguzi itafanyika Tanzania na leo ndio imefika ni hiyo siku. Hebu tuone.
Gen Z ni Gen Z. Gen Z. Gen Z wa Tanzania, they are planning on who are going to protest in the morning during the day and those who are going to protest at night. Like they want to, you know, they want to compartmentalize. Eh? Compartmentalize the protest that is going to happen on the 29th. Eh?
Majirani wanaokimenya, look at this halibird. Of course, I'm coming to Tanzania. Mlituita Gen Z wa Kikenya tukuje tuwasaidie, and we are coming there. This is the time we should put our differences aside na tusaidiane. So we are coming, guys.
Jana nimeona kuna wapumbavu wameandamana Tanzania. Maandamano yao wanasema wanataka maandamano. Sasa wewe unaandamana wanasema tunataka maandamano.
Wanaandamana kuomba ruhusa ya kuandamana.
Sasa wewe huoni yani hawana kitu. Haya, mfano unamuuliza, unaambia sawa, wewe unataka nchi yako, tukikupa unaipeleka wapi? Yaani hiyo nchi unaosema wewe unaichukua, unaipeleka wapi?
No elections are happening in Tanzania tomorrow, as all international media companies have been barred from entering Tanzania.
No credible observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections. The US is monitoring the situation.
Oya, wanangu wa Gen Z, wanangu wa Gen Z, kama unavyojua kesho tuna jambo letu alfajiri mapema, hakuna kuogopa chochote, hakuna kuogopa magari mampya ya polisi, hakuna kumuogopa sijui nani wala nani. Silaha yetu kesho kubwa kabisa ni mwamvuli. Kama kuna mvua, unawasha mwamvuli wako kama hivi, kama unavyojua, unawasha zako kama hivi mapema, unaenda unatiki, unatiki vizuri, unampa mitano tena Mama Samia. Kama unavyojua, mvua ikikata unaurudisha mwamvuli wako, unatiki, unarudi zako nyumbani kama unavyojua.
No elections are happening in Tanzania tomorrow, as all international media companies have been barred from entering Tanzania.
No credible observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections. The US is monitoring the situation.
Msiogope, msikimbie, endelee kupiga kelele, endelee kupiga. Hivyo hivyo. Twende, twende, twende. Mnaenda wapi sasa? Njoeni. Kwa hiyo mnaniacha mwenyewe. Sawa.
We, hata heri Githinji wetu Tanzania hadi wakiwa na Samia hawezi pata suluhu.
Wewe nani kakwambia sisi tulikuwa nataka kuandamana? Oh, maana nimepokea simu kijana, leo amka mapema, tukaandamane na nikakwambia.
Nani? Hakuna kuandamana, ni kwenda kutiki tu.
Tulikuwa wapi? Oh, tukakwambia sisi tunaandamana.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi. Ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Majenzi wa Tanzania, kwani mnaanza maandamano saa ngapi?
Kama Wakenya sasa hivi tungekuwa tumeanza maandamano kitambo. Nyie bado mko pale mme relax, mmetulia. Mnangoja nini? Mnangoja tu yetu wasaidie vipi? Mnataka tuwakumbushe kwamba leo ni siku ya maandamano. Mnangoja nini? Anzeni kuchoma nchi, anza kuchoma nchi. Hii ndio wakati mwafaka wa kuchoma nchi.
Watanzania, kama mtatoboa, mtuache sisi wa Kenya tuandamane kwa niaba yenu.
This lady right here is Samia Suluhu. She's the current president of Tanzania, and people are starting to call her a dictator. Can you believe that? The first female president in East Africa is now being labeled a dictator. Let me explain how this happened. Right now, X is blocked in all of Tanzania. Can you believe that? Twitter, it's blocked in all of Tanzania. And now the government, they are coming out and they are saying that they did this for security reasons to avoid spreading of misinformation and foreign propaganda. But the people, they're saying, you're lying. You're doing this to silence the opposition. You're silencing the critics. The Tanzanian elections are about to happen and she knows she cannot win this. So what does she do? She arrests the popular opposition leaders like Tundu Lissu. Can you believe that? Because she knows she's not going to win, she instead arrests the person she thinks is going to win. This is crazy. So right now, people that oppose Samia Suluhu, they are either arrested, abducted, or even unalived, which makes the Tanzanian people, they use VPN, they go on X and post AI pictures like this of Samia Suluhu as the dictator. So right now, digital freedom in Africa, it's under threat. Countries like Ethiopia, Nigeria, they have banned X. Can you believe that? Also Kenya, they have passed a bill in which the government, they can monitor what you post on social media. This is just crazy. We need to speak up. But do you believe what the government is saying? Do you believe that they blocked Twitter because of misinformation and security purposes? Or do you believe they're just trying to silence people?